Audio Jungle.
Hapa niko na mfanyabiashara mashuhuri, atajitambulisha mwenyewe. Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Zuberi Tatilo, ni mfanyabiashara hapa Spare Ilala, muuza Spare Ilala.
Mimi na swali moja kuhusiana na changamoto zilizopo hapa kuhusu swala la usafi. Maana nimepita asubuhi sikuona swala la usafi kutekelezeka. Unaizungumzaje hili swala?
Hili swala mimi ninavyoona kwa upande wangu ni swala la uongozi na serikali, kwa sababu swala la usafi watu wanaweza kujitahidi kufanya usafi, lakini sasa hamna madaksbini, hamna sehemu yote ambapo mtu kama kitakishika chupa anaweza akaitupa. Kwa hiyo kwa binadamu, kwa jinsi mazingira kama sisi tulivyo kwenye sehemu zetu za kazi, mtu anaweza akachukua akatupa tu sehemu yote kutokana hamna hata daksbini. Serikali wangejitahidi kutengeneza madaksbini, wangeweka hata vitu visheria vyote vinafanyisha bwana, ukishamaliza kunywa maji tupia hapa ili swala.
Kwa hiyo changamoto yako wewe haswa ni ipi?
Changamoto tunazozipata sisi hapa ni zingi kutokana na sehemu ya kwanza ya kufanyia kazi ni ndogo, na hapa kama hivyo unavyoona standard gauge inataka kutengenezwa. Kwa hiyo sisi hapa mazingira yetu ya kazi yanakuwa magumu, lakini ndio hivyo tunapambana na hali zetu. Tunaona hata magari yetu tulivyoweka huko, magari yamekaa barabarani, tunashindwa kuweka vizuri.
Una ushauri gani kwa mtu anayekutizama sasa hivi katika OMP TV? Unamshauri nini kwa sasa hivi? Afanye nini pale swala la usafi liweze kutekelezeka?
Ili swala inabidi sisi wenyewe hapa tukae, twende kwa mtendaji au kwa diwani wetu tukamuelezee changamoto tunazozipata sisi katika mazingira yetu ya kazi, labda anaweza akatusaidia.
Kwa hiyo unaona diwani anaweza akasaidia.
Diwani anaweza akatusaidia au tukafanya ushirikiano pamoja na yeye ili tujue swala hili tutalifumbua vipi.
Wewe unaonaje ukashirikiana na kila nyumba, mkienda kila nyumba mkalijadili hili swala, kwa kweli litashindikana?
Katika kila nyumba haiwezi kushindikana, kwa sababu swala la kwenye usafi wa kwenye nyumba tofauti na kwenye mazingira ya wazi kama haya. Kwa sababu kwenye nyumba wewe mwenyewe unajua asubuhi ukiamka lazima ufanye usafi sehemu, ufagie chumba chako, ufagie barazani. Lakini sio mazingira kama haya tunakutana na watu wengi tofauti. Kwa hiyo swala linakuwa ngumu, inabidi wenyewe tukae labda tuweke kikao, si wenyewe tukae labda tuna na diwani au na mtu yoyote ambaye labda mwenyekiti wa serikali za mitaa anaweza akatusaidia swala hili.
Asante kwa ushauri wako.
Nashukuru.
Hapo. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya wakazi wa eneo la Ilala kwa ushauri na pia na mambo kadhaa kadhaa yaliyojiri hivi leo. Usisahau kubonyeza alama subscribe hapo kuliani kwako, kisha kabonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata update zetu zaidi. Asante.